Viongozi wetu nyinyi. Kwa hivyo kama mnahitaji ufafanuzi zaidi na kama mtakuwa mna muda wa kusema kwamba mheshimiwa, tunahitaji kikao na wewe, mseme hapa ili tuitishe kikao pale BAKWATA mkoa, mje kupata ufafanuzi na mseme lini, kama mna utayari huo. Lakini kama mnasema taarifa hii tuliyoipata inatosha, hii inatosha, labda mawasiliano tu na kadhalika, mseme, lakini kusema kwake ni kwa vitendo kweli, mje kuchangamkia fursa, maana msije mkasema alafu mheshimiwa kateuliwa kuja hapa kwa ajili ya ukanda wetu kuja kuhudumia hilo, mkasema inatosha, alafu msichangamkie fursa hizo, manake itakuwa haimaanishi hivyo. Kwa hiyo kama kuna maswali labda muulize, na kama kuna la kuchangia mchangie kidogo.
Swali.
Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Nataka kufahamu hiyo BAKWATA online, ingawaje inawezekana na idea kwa ile ya mwanzo. Sasa hivi nini mahitaji kwa mtu anayetaka kujiunga na huu mfumo na haya masomo, nini kinachohitajika ili twende moja kwa moja, pengine tunaweza tusipate fursa ya kuja kukutana baadaye kujadili hii, tumalize hapa.
Sawa. Kinachohitajika kwa sasa ni wewe kujaza fomu kwa maelekezo ya yule aliyekupa fomu.
No.
Baada ya hapo, mle ndani kuna simu za wataalamu. Wataalamu wale sasa wakishapelekewa, yani ukiijaza, huyu aliyekupa fomu anawatumia ujumbe haraka na yale mawasiliano ambayo ni majina kamili na utaratibu wako unakotoka na ngazi yako ya uongozi kwa sasa. Baada ya hapo unatumiwa masomo ambayo tunaziita moduli. Unaona? Sasa zile moduli unapotumiwa unaanza kusoma moja baada ya nyingine. Mle ndani chini ya zile moduli kuna maswali ambayo utayajibu kama assignment. Yaani unayasoma kutokana na kile ulichosoma. Lakini hatima yake utabidi uulizwe maswali ya papo kwa papo kupitia simu ya mtaalamu. Kama atakuwa na bahati siku hiyo yuko maeneo yako, atakuuliza ana kwa ana. Lakini kama hayuko sehemu ya uliopo, maanake atakuuliza through telephone kwamba nini umejifunza. Ataanza kupitia kwenye masomo yale yale. Kwa hiyo utagundulika ulipitia kusoma au hukupitia. Alafu anagawa maksi kutokana na ufaulu wako au na hatua yako. Ikiwa hutofaulu, maanake atakuhamishia kwenye bechi la tatu. Lakini kama utafaulu, atakuingiza kwenye orodha ya watakaopata vyeti ambavyo mufti ndo anaye vikabidhi. Kwanza kuna faida ile, kile cheti kinasainiwa na mufti wa Tanzania. Kwa kwanza ile kuondoka na katika historia, yani unakuwa na